Okay, we continue today.
Tunaendelea leo hii.
Continue today. Thank you, Holy Spirit. Somo la leo linasema
Today someone says
how to deal with the ignorance in the heart of a child. Namna gani ya kudili na ujinga katika moyo wa mtoto.
how to deal with the ignorance from the heart of a child.
Ooh, God. How to deal with the ignorance in the heart of a child.
Namna gani ya kushughulika na ujinga kwenye moyo wa mtoto.
Andiko la mwisho ambalo tulitumia wiki iliyopita kuhusiana na Wagalatia kwamba mrithi wakati wote ajapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa. Na I explained a little bit kwamba nilielezea kidogo kwamba kwa nini hana tofauti na mtumwa.
I explained a bit that why has no difference with the servant, because they're all under control.
Kwa sababu wote wanakuwa chini ya waangalizi. Hawana mamlaka ya kujiongoza wao.
They have no authority to lead themselves.
They receive orders and they have to do.
Wanapokea maagizo na lazima wafanye.
Sifa ya kwanza kabisa ya mtumwa ni kumtii bwana wake.
The first thing about a servant is to obey his master.
Hakuna mtumwa ambaye anaenda kinyume na bwana wake.
No servant who opposes the master,
Vinginevyo anajitafutia matatizo.
unless otherwise he seeks for problems.
Ni hivyo hivyo kwa mtoto. Mtoto lolote ambalo anaambiwa na mkubwa wake lazima alifanye.
The same way to a child, anything is told by his elder, if he doesn't do it, he shall be punished.
Asipofanya ataadhibiwa. Kwa wapo kundi moja hawa.
They are all in one group.
Lakini lililokuwa ambalo kamoya rabashete ragus kalabaye. Ushasikia kwamba
You have heard that
mtu anaweza akafanya jambo,
a person can do something.
then baada ya kufanya jambo au mwingine akimuona anapofanya hilo jambo,
After doing it, when one sees them doing that thing, they will hear them tell them, even it has happened to you, either you're told
utasikia anamwambia, yamkini hata wewe labda ishawahi kukutokea. Either umeambiwa au umemwambia mtu mwingine kwamba mbona unafanya mambo ya kitoto,
or you have told another person, why are you doing childish stuffs?
au rafiki yangu, utafikiri mtoto, yani huo ujinga unaofanya.
My friend, you're like a child. Why are you acting foolishly?
Maana yake nini? Maana yake
What does it mean?
mtoto, jambo la kwanza ambalo pia linaweza likamtambulisha ni ujinga.
A child, one thing that can introduce them is ignorance.
Na ndio maana
And that's why
anahitaji kufundishwa.
he needs to be taught.
Kwa kadiri ambavyo anaendelea kukua anahitaji kufundishwa.
The more they grow, they need to be taught.
Na ndio maana hata wanakwenda shule, mtoto anakwenda shule, anaanzishwa shule, lengo akili yake ifundishwe ili ujinga ambao upo ndani yake utoke, maarifa yaingie.
That's why they go to school. A child goes to school, the purpose, his mind to be taught, for the ignorance in him to come out and knowledge to enter.
Kinyume cha ujinga, ujue ni akili au ni maarifa.
The opposite of ignorance is knowledge.
Maandiko yanaposema kwamba watu wangu
When the scripture says, my people
wanaangamizwa kwa kukosa maarifa,
perish for the lack of knowledge,
maana yake kitendo cha kukosa maarifa kunasababisha waenende tofauti
it means the act of lacking knowledge causes them to walk differently or live differently,
au waishi tofauti, wakiongozwa na kitu kingine tofauti na maarifa. Nacho ni nini? Ni ujinga.
led by something else which is not knowledge, which is ignorance.
Ujinga. Yes, ujinga.
Ignorance.
Sasa maarifa yanakuwa ni fimbo yanapoingia ndani ya mtoto,
Knowledge becomes a stick when it enters to a child.
na kwa sababu ni fimbo yanasababisha ujinga unaondoka, then yenyewe yanachukua nafasi na kumuongoza, na matokeo yake huyu mtoto anakuwa sio mtoto tena, anakuwa mwana na anakuwa mtu mzima pia.
Because it's a stick, it causes ignorance to come out. And the end of the day, this child does not become no longer a child, but a matured person.
Ndio maana ushawahi kuona, ushawahi kusikia
That's why you have seen or you have heard.
kukiwepo na mtoto ambaye amefanya jambo ambalo ni tofauti na umri wake.
If there's a child who has done something different from his age,
Utasikia, huyu mbona mtoto lakini ana mambo ya kikubwa.
where is she? Is he a child but
au ana akili yake, ana akili ambayo imekomaa au ana akili kubwa.
He has styles of adults, but his mind, he has a matured mind.
Ni kitu gani ambacho kinasababisha hivyo?
What causes that?
Ni maarifa ya kile alichokifanya.
It is the knowledge of what he has done.
Anafanya kitu kutoka katika maarifa gani?
He does something from what kind of knowledge?
Kwa sababu maarifa ndio ambayo yanakupelekea wewe kuamua au kufanya maamuzi fulani au kufanya jambo fulani kulingana na maarifa ulionayo.
Knowledge, it is what leads you to make you decide, to make you certain decisions according to the knowledge that you hold.
Now, let's see the word of God. Look, Methali sura ya 22.
Tuangalie neno la Mungu. Proverbs 22.
Methali sura ya 22.
Proverbs 22.
Do you have mic there, evangelist, or only two? Mic ni mbili tu. Okay. Methali sura ya 22. Mngepunguza mwangi kidogo hai kwenye mic yangu. Hai ingepungua kidogo. Methali sura ya 22
Proverbs 22,
mstari wa 15.
verse 15.
Methali sura ya 12 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Sijajua kama ushawahi kukutana na hili andiko. Or it is your first time? Oh my God. Okay. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Manake ujinga unakaa kwenye moyo wa mtoto, sio kwenye moyo wa mtu mzima.
Ignorance stays in the heart of a child, not to an adult person.
Kulingana na scripture, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
According to the scripture, ignorance is born in the heart of a child.
Maana yake kukiwemo na ujinga ndani ya mtu, haijalishi ana umri gani.
That means if there's ignorance in a person, it doesn't matter the age.
Kukiwa na ujinga ndani yake, maana yake tayari huyo mtu amequalify kuwa ni mtoto.
If there's ignorance in him, it means that person has qualified to be a child.
Hello.
Hello.
The ignorance, it is what qualifies someone to be a child.
Ujinga ndio unamqualify mtu kuwa mtoto.
As long as there is ignorance in you, you have already qualified to be a child.
Ikiwa tu kuna ujinga ndani yako, tayari umethibitisha kwamba ni mtoto.
It doesn't matter the number of your age.
Haijalishi ni miaka mingapi.
But here we consider the ignorance.
Hapa tunaangalia ujinga.
There is ignorance in you.
Kuna ujinga ndani yako.
So you are a child.
Wewe ni mtoto.
Why?
Kwa nini?
Can you read? Why?
Foolishness is born in the heart of a child.
Foolishness is bound in the heart of a child. Oh my God. In the heart of a child.
Kwenye moyo wa mtoto.
Foolishness is bound in the heart of a child. Wow. Wow. Na kama ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto mdogo, maana yake ndani ya huyo mtoto mdogo hakuna maarifa. Kwa maarifa yanahitajika kwa ajili ya kusafisha ujinga ambao upo ndani ya huyu mtoto.
Knowledge is needed to cleanse the ignorance in that child.
Ndio maana anafundishwa.
That's why they are taught.
Now see, ujinga it's because of the light. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Fimbo ya adhabu. Do you know the scripture that says that every breathed scripture,
Kila andiko lenye pumzi
it is fruitful to teach,
lafaa kwa kufundisha,
to correct, to punish?
kurekebisha, kuadhibu.
It is Timothy, I think, yes. It is Timothy.
Timotheo,
Kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu
that every breathed scripture of God is fruitful for teaching, for warning people their mistakes,
lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaadabisha katika haki.
to correct them in righteousness.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Every God-breathed scripture.
Maana yake fimbo ambayo inazungumzwa hapa kwamba
The rod that's spoken here,
lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Fimbo ya adhabu.
Manake here it comes the word of God.
Hapa linakuja neno la Mungu.
Because it is the word of God that correcting someone.
Ni neno la Mungu linalo correct mtu.
Ni andiko lenye pumzi ya Mungu, manake neno la Mungu lenye kufaa kufundisha, kuonya, kuadabisha.
It is a scripture that God breathed, which is able to teach, to warn, and to punish.
It is the word of God.
Ni neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu linapoingia ndio fimbo hiyo.
When the word of God enters, it is the rod.
Kumbuka Daudi anasema, gongo lako na fimbo yako,
David said, your rod and your staff, your rod and your staff
gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
comforts me.
Gongo lako na fimbo yako.
Your rod and your staff.
It is the word of God.
Ni neno la Mungu.
Na neno la Mungu linapoingia linafanya nini?
When the word of God enters, what does it do?
Ndilo ambalo linatengeneza maarifa.
It is what creates the knowledge.
Kumbuka nimezungumza mwanzo kwamba hakuna maarifa ya Mungu pasipo neno la Mungu, sababu maarifa ya kiungu yanatokana na neno la Mungu.
I spoke in the beginning. There is no the knowledge of God without the word of God. Because godly knowledge comes from the word of God.
The entrance of thy words brings light. You see it? Maandiko yanasema kufafanua maneno yako kwa faa na kumfahamisha mjinga. You see it? Na kumfahamisha mjinga. Kufafanua maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanua maneno yako. Kwa maana yake fimbo ya adhabu inayozungumzwa hapa ni neno la Mungu.
The rod of punishment which is spoken here is the word of God.
The more the word of God enters into somebody, it brings light.
Wingi wa neno la Mungu linapoingia kwa mtu linaleta nuru.
That light can correct someone, can remove the ignorance and cause the knowledge of God.
Nuru ile inaweza kumcorrect mtu, inaweza kuondoa ujinga na kusababisha maarifa ya Mungu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kufafanua maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
The entrance of the words brings light.
You see it?
Jinga.
Maandiko yanasema Methali 22:15, ujinga umefungwa katika moyo wa mtoto.
Mtoto.
Kufafanua maneno yako, I think it ni Zaburi ya 119 mstari wa 30 au wa 30. Kufafanua maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha nani? Mjinga. Mjinga ni nani according to the word of God? Mtoto. Kwa sababu maandiko yanasema ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto. Kwa kufafanua maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Hey! Ha! Manake kuondoa ujinga ulio ndani yake na kusababisha maarifa yaingie.
To take away the foolishness in him and cause knowledge to enter.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hai. Maandiko, yes. Kapo shalabaske levoske dia. Maandiko yanazungumza kitu kimoja katika Waefeso sura ya 4.
The scripture speaks one thing from Ephesians
Yes. Kwamba ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Look at it. Waefeso sura ya 4, yes.
chapter 4,
Waefeso sura ya 4 mstari wa 18.
verse 18.
Tuanze mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi nasema neno hili, tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Nia zao. Nia zao.
Their minds.
Remember I told you, when the knowledge of God enters in you through the word of God, it renews your mind.
Maarifa ya Mungu anapoingia ndani yako kupitia neno la Mungu linafanya upya akili yako.
Inafanya upya akili yako. Maanake inafanya upya nia yako.
It renews your mind.
It changes your mind. You begin to think like a grown man.
Inabadilisha akili yako. Unaanza kufikiri kama mtu aliyekuwa.
You begin to meditate, to reason like a grown man, not as a child.
Unaanza kutafakari na kufikiri kama mtu aliyekuwa, si kama mtoto.
Because a child reasoning,
Kwa sababu mtoto anafikiri, anaamua katika namna za kitoto.
deciding in a child's way. But a grown man, a matured man, reasoning and deciding in a maturity way.
Lakini mtu aliyekuwa anawaza na kuamua katika namna ya ukuaji, katika namna ya ukubwa.
Basi nasema neno hili, Waefeso sura ya 4 mstari wa 17, nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao, mstari wa 18, akili zao zimetiwa giza, nao Wamefarakishwa, na si akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Kwa manake ujinga uliomo ndani yao ndio sababu ya giza lililo kwenye akili zao, na ndio sababu ya wao kufarakishwa na uzima wa Mungu.
The ignorance is them is the cause of darkness in their minds. It is the cause of them to be alienated from the life of God.
Manake uzima wa Mungu na wao kuna gepu kati yao.
The life of God and them, there's a gap between them because of the darkness in them.
Kwa nini? Kwa sababu ya giza ndani yao. Hili giza chanzo chake ni ujinga uliomo ndani yao. You see it?
And that darkness is the cause
You see it?
of the ignorance in them.
Wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo ujinga ukiwa ndani unasababisha ugumu, unasababisha uzima, kufarakishwa na uzima, unasababisha giza ndani ya mtu.
If ignorance is in, it causes life and blindness to be alienated from life. It causes darkness in a person.
Ndio maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
For my people perish by the lack of knowledge.
Kwa sababu hakuna maarifa ndani yao, maana yake ujinga umetawala.
Because there's no knowledge in them, it means ignorance in them.
Oh, imewafanya wao kuwa watoto.
It has made them to be children.
Hey, yarabosha labaska laba laboshatekea. Wamefarakishwa na uzima.
They are alienated from the life.
They don't understand, they don't believe.
Hawaamini, hawaelewi.
They don't believe.
Hawaamini.
Mwingine ukimwambia kwamba Mungu anataka wewe uishi
When you tell one that God wants you to live
na kuwa na afya yako na kufanikiwa, anakwambia no, kuumwa kawaida.
and have your being, it tells you hapana. Falling sick is normal.
Anakwambia no, Mungu ametaka nipitie hili.
No. God has desired for me to go through this.
No, it's because of the ignorance in you.
Ni kwa sababu ya ujinga ndani yako.
You don't know the will of God.
Haufahamu mapenzi ya Mungu.
The entrance of thy words, it brings light.
Kufafanua kwa maandiko kwaleta nuru.
That light is the knowledge of God.
Nuru ile ndiyo maarifa ya Mungu.
When you have the pure knowledge of God, I'm speaking about epignosis.
Unapokuwa na maarifa halisia, maarifa halisia,
This knowledge is epignosis, the pure knowledge of God.
maarifa halisia ya Mungu,
Epignosis in Greek. Pure knowledge of God.
maarifa halisia ya Mungu, maarifa iliyo sahihi ya Mungu.
The correct knowledge of God. It means when you have the correct knowledge of God in you, it is easy for you to know the will.
Unapokuwa na maarifa sahihi ya Mungu, ni rahisi kwako kufahamu mapenzi.
You cannot have the knowledge of God and you don't know the will of God. Never.
Hauwezi kuwa na maarifa ya Mungu usijue mapenzi ya Mungu.
As long as you have the knowledge of God, you will know the will of God.
Ikiwa una maarifa ya Mungu, utafahamu mapenzi ya Mungu.
You will know what to do. You will know what God wants for you.
Utafahamu nini cha kufanya. Utafahamu nini Mungu anataka kwa ajili yako.
Kabalasko rabahaske leader. Shalabos kadia. Maandiko anasema ya kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Msiwe wajinga bali mjue ni nini yaliyo mapenzi. Manake ukiwa mjinga hautajua mapenzi ya Mungu. Na ujinga, manake ujinga ukiwa haupo, ukiwa na maarifa, manake maarifa yatakusababisha ujue mapenzi ya Mungu.
If you're ignorant, you don't know the will of God. If there is no ignorance, when you have the knowledge,
It is automatically.
the knowledge will cause you to know the will of God.
When you have the knowledge of God, you know the will of God.
Unapokuwa na maarifa ya Mungu, unafahamu mapenzi ya Mungu.
So there are some of us who knows the will of God.
Kuna baadhi yetu tunafahamu mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. We can never miss the will of God.
Hatuwezi kupishana na mapenzi ya Mungu.
Wakati wengine wakiwa wanasubiria kwamba nataka kujua mapenzi ya Mungu ni nini, sisi wengine tayari we know the will of God.
While others are waiting to know the will of God, we others tayari tunajua mapenzi ya Mungu kwa sababu tuna maarifa ya Mungu.
Why? Because we have the knowledge of God. Hallelujah. We have the correct knowledge of God.
Tuna maarifa sahihi ya Mungu.
Epignosis.
Epignosis, maarifa sahihi ya Mungu.
Shalus kalaba. Now listen. So, how to deal with the ignorance in the heart of a child?
Namna gani ya kushughulika na ujinga kwenye moyo wa mtoto?
It is to impact knowledge.
Ni kuwapa maarifa.
To impact knowledge.
Kuwapa maarifa.
Impact knowledge. To insert knowledge.
Kuwapa maarifa.
Ni kuhakikisha kwamba maarifa yanaingia ndani yake.
It is to make sure you impact knowledge in them.
Yanaingia ndani yake. Sababu ni maarifa ndio ambayo yanasababisha ujinga kutoweka.
It is knowledge which makes the ignorance to go away.
Ikiwa wanafunzi wanakwenda shule kwa lengo la kupata maarifa ya kidunia kupitia shule, kupitia walimu na kuondoa ujinga ndani yao na kupokea maarifa ya kidunia, basi hivyo hivyo kuyapokea maarifa ya kiungu ni pale ambapo maneno ya kiungu yanaingia ndani yetu.
If students go to school to get worldly wisdom,
Hallelujah.
amen.
Poraskadia. Now, see something in Colossians.
Wakolosai,
Colossians. Ligo bragroske jalavans takido shalabaske. Wakolosai sura ya kwanza.
Colossians chapter 1
Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9
verse 9.
na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Okay, next week I will tell you the secret in the prayer of Paul.
Wiki ijayo nitawaambia siri katika maombi ya Paulo.
Aliposema sasa nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Now I bow to the Father.
Wa Efeso sura ya 3 mstari wa 14 wa 15 pale. I will tell you the secret about that prayer.
Nitawaambia siri kuhusiana na maombi hayo
Now look. Yes, wiki ijayo.
next week.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Lengo nini? Kwa nini tunafanya maombi na dua kwa ajili yenu?
Why do we pray?
Ili mjazwe maarifa. Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mkishapokea hiyo maarifa, okay, maana yake ni nini?
After receiving that knowledge,
Okay, can you go there in Amplified? Anasema ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake, maarifa ya mapenzi yake. Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Maana yake nini? Hekima ya kiungu na ufahamu wa rohoni unatokana na maarifa ya kiungu. Hekima ya Mungu na ufahamu wa rohoni wa Mungu unatokana na maarifa ya Mungu.
God's wisdom and spiritual understanding of God comes from God's wisdom.
Mtakapojazwa maarifa ya mapenzi yake, ndipo ambapo mtaenenda katika hekima ya kiungu, na ndipo ambapo mtajua, mtakuwa na ufahamu wa rohoni baada ya kupokea maarifa ya mapenzi yake. Hallelujah. Can you read Amplified?
Yes, Prophet of God.
Chapter 1 verse 9.
Yeah, Colossians chapter 1 verse 9.
Yes.
For this reason, since the day we heard about it, we have not stopped praying for you,
Yes. We have not stopped to pray for you.
asking specifically
Specifically, it is specific. It means it is a special prayer. Asking specifically for this area.
that you may be filled with the knowledge.
You may be filled with the knowledge. The term knowledge in Greek, it is epignosis. You may be filled with epignosis. What is epignosis? It is correct knowledge. Because you miss the correct knowledge.
Maarifa sahihi. Kwa sababu mmekosa maarifa sahihi.
Woo. Maarifa sahihi sio maarifa ya dunia. Maarifa sahihi ni maarifa ya Mungu ambayo yanatokana na neno lake.
That you may be filled with the knowledge of his will
That you may be filled with the knowledge of his will, yes.
in all spiritual wisdom,
In all spiritual wisdom,
with insight into his purposes,
With insight into his purposes
into his purposes, and in understanding of spiritual things.
and in understanding of spiritual things. Manake ili uweze kujua mambo ya kiroho, for you to have the understanding of the spiritual things,
For you to understand spiritual things, kwa wewe kuweza kuelewa mambo ya kiroho, maarifa yanahitajika, maarifa ya Mungu.
the knowledge is needed. Knowledge of God. Huwezi kuyajua mambo ya kiroho kama hauna maarifa ya kiungu.
You can't know spiritual things if you do not have godly knowledge.
Hauwezi kuenenda katika hekima ya kiungu kama hauna maarifa ya kiungu.
You can't walk in godly wisdom if you do not have God's knowledge.
You know, Paul somewhere in Romans, I think it is Romans chapter 10.
Paulo katika Warumi sura ya 10, Romans chapter 10 from verse 1.
Warumi sura ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza, anasema kwa sababu juhudi yangu na ni tamanio sana kwa ajili ya ndugu zangu hawa Waisraeli katika mwili. Natamani sana, matamanio yangu ni wao kuona wanabadilika. Kwa nini? Anasema mstari wa pili, anasema kwa sababu wana juhudi, juhudi wanayo, lakini si katika maarifa. Say it. Kuna mtu anaweza akaa na hekima, lakini sio hekima inayotokana na maarifa ya kiungu, ni hekima ya kibinadamu. Hekima ya kibinadamu. Wapo watu ambao wana hekima za kibinadamu, hekima za kimwili, wamezaliwa hivyo.
The human wisdom, they are born that way.
They are gifted with the world wisdom.
But not heavenly wisdom, not spiritual wisdom, because the spiritual wisdom, it is found in the knowledge of God.
Lakini si hekima ya kimbingu, si hekima ya kiroho, kwa sababu hekima ya kiroho inapatikana katika maarifa ya kimungu.
Watu wenye hekima ya kibinadamu wapo kwenye dini, wapo kwenye siasa, wapo everywhere, they are there.
People with human wisdom, they're there. In politics, they're there. Kila mahali wapo.
They have the world wisdom.
Wana hekima kidunia.
Asema kwa sababu nawashuhudia kwamba wana juhudi nyingi, wana juhudi sana, wana hekima ya kuweza kuamua mambo, kufanya mambo, lakini ni katika namna ya kimwili, sio katika maarifa. They lack knowledge of God.
Wanakosa maarifa ya kimungu.
Kwa nini? Kwa sababu hawalijui neno la Mungu.
Because they do not know the word of God.
It is only the word of God that brings the knowledge of God.
Ni neno la Mungu pekee linaloleta maarifa ya Mungu.
You see it? Kwa hiyo, for them to operate in the wisdom of God, not the wisdom of this world,
Kwa wao kufanya kazi katika hekima ya Mungu, si hekima ya kidunia, na kufahamu mambo ya rohoni,
and to know the spiritual things, they need the knowledge of God.
wanahitaji maarifa ya Mungu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
My people perish by the lack of knowledge.
Maanake kama wamekosa maarifa, nini kipo ndani yao?
If they lack knowledge, what is in them?
Ujinga.
Ignorance.
Wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliopo ndani yao.
They are alienated from the life of God because of ignorance in them.
See it? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
My people perish by the lack of knowledge.
Ukikosa maarifa, maanake unauruhusu ujinga kutawala.
If you lack knowledge, you allow ignorance to rule in you.
Hallelujah. My God. Shalaboselabeikaroskadia. Look. Mstari wa 10, mwenende. Now, when you have the knowledge, it will begin to determine your steps.
Unapokuwa na maarifa, itaanza kuongoza hatua zako, hatua zako.
Your steps. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. You see it? Mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda. Wow! Kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya kiungu. Maarifa hayo yatawaongoza mwenende katika namna njia ya kiungu, mzae matunda, na hayo maarifa yataongezeka ndani yenu.
That knowledge will lead you to walk in godly way and bear fruits, and the knowledge will keep growing in you.
Wow. Wow. Mstari wa 11. Yanapoongezeka, what will happen? Mstari wa 11 anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote, kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Maana yake kukosekana kwa maarifa inaweza kusababisha hivi vitu kutokuwepo.
The lack of knowledge may cause these things not to happen.
Uvumilivu usiwepo, ukakosekana nguvu ndani yako, ukakosa ustahimilivu, ukakosa furaha.
Power in you may lack patience and lack joy
Kwa nini? Kwa sababu maarifa, yes, hayapo ndani yako kama vile ambavyo yanatakiwa kuwepo. Look at it.
because there's no knowledge as how it's supposed to be in you.
Mstari wa 11 nasema 10, 11.
So that you will walk in a manner worthy of the Lord,
You will walk on a manner worthy of the Lord.
displaying admirable character.
Displaying admire what ma display? Okay, dukani unapo wanasema unaweka vitu ku display, you display what you are selling. Unaposema nauza kitu fulani, utaweka ili kionekane kwamba kitu gani unauza. You cannot sell something that is not seen.
Hauwezi kuuza kitu ambacho hakionekani.
You have to display so that people may see what you are selling.
Lazima ukiweke watu wakione nini unauza.
The same. It is the knowledge of God that will make you to display the God's characters.
Vile vile ni maarifa ya kimungu atakufanya uonyeshe tabia za kimungu.
Wow.
So that you'll walk in a manner worthy of the Lord, displaying admirable character.
What of the Lord? Displaying admirable character. You see, it is not only character, but it's admirable.
Si tu tabia, lakini tabia zenye
Admirable character. Maanake character ambazo wengine wakikuona wanakuadmire. Wanasema, oh my God, I want to be like that one. I want to live that life. They come and they ask you, what I want to know your God.
nataka kumjua Mungu wako.
I want to be where you are. Why?
Nataka kuwa pale ulipo. Kwa nini?
Why? Because the knowledge of God in you has made you to display the admirable character.
Kwa sababu maarifa ya Mungu ndani yako yamekufanya uonyeshe zile tabia nzuri za kiungu.
Ooh, my God. Admirable character. The character that are admirable. The character that people will admire. The character that people will come and say, I love you. I have seen something in you. I want to follow you.
Nimeona jambo ndani yako, nataka kukufuata.
Maandiko anasema ukitembea na mwenye hekima na wewe utakuwa na yes.
Hekima.
Somebody will need your knowledge. Somebody will need your wisdom. It is God, it's spiritual wisdom.
Somebody will need your discernment. But where are they coming from?
Yanatoka wapi?
From the knowledge of God.
Kutoka kwenye maarifa ya Mungu.
Hello.
Hello.
Continue.
Moral courage and personal integrity
And personal integrity.
to fully please him in all things,
To fully pleasing in all things.
bearing fruit in every good work,
Manake katika kila unalolifanya you shall bear fruit. Utaona matunda. Katika kila unachofanya utazaa matunda. Because of the knowledge of God. Look how important the knowledge of God.
and steadily growing in the knowledge of God, with deeper faith,
Deeper. Deeper faith.
clearer insight, and fervent love of his precepts.
Clear insight. Wow. Endelea.
We pray that you may be strengthened and invigorated with all power according to his glorious mighty
Sasa, and because of that, we pray that you shall be strengthened in
in and invigorated with all power.
all power. This knowledge is power.
Maarifa haya ni nguvu.
This knowledge is power.
Maarifa haya ni nguvu.
Kumbuka malus kalavaja lavaza liko duva lika da mahagras kijo lumonde igradisco valaba.
Remember?
Hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa. Kumbuka mstari wa 9. Ili mjazwe maarifa. Maombi na dua kwa ajili yenu mjazwe maarifa. So anasema we pray so that you may be strengthened in the inner man.
Yeah.
How? Maarifa.
Through the knowledge.
Maarifa yaingie. Kwa sababu mkiwa na maarifa yatawa strength. You will not fear again.
Hamtaogopa tena.
Ha! Ha! Who? You shall begin to manifest your victory.
Utaanza kudhihirisha ushindi wako.
Hey, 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 hey. Woo, my God. Malizia.
According to his glorious mighty,
According to his glorious might.
to attain every kind of endurance
To attain every kind of endurance.
and patience with joy.
Manake patience and endurance, uvumilivu, ustahimilivu vinaambatana na mtu mwenye knowledge, mwenye maarifa. You lack knowledge, you lack patience. You lack knowledge, you lack endurance. That it is.
You lack joy.
You lack joy. Yes, you lack joy. Ila kwa mtu mwenye maarifa ya kiungu, kwa sababu ni maarifa, ni neno ambalo limesema furahini wakati zote, wakati wote sema, tena nasema furahini.
One with godly knowledge. Furahini.
So you have the knowledge that you need to have joy all the time despite whatever that you are passing through. No matter what I'm passing through, I should not lack joy.
Haijalishi nini napitia. Lazima nisikose furaha.
Joy must be there always.
Furaha lazima iwepo wakati wote.
Haijalishi nimefukuzwa kazi, haijalishi nimepata hasara namna gani, isinifanye nikose furaha.
No matter I've been chased from work, I've gotten how much loss, should not make me to lack joy.
Kwa nini? Nina maarifa ya kiungu ndani yangu. So it is only the knowledge that will make you and will sustain you to be in that state. It is the knowledge of God.
Ni maarifa ya Mungu.
The epignosis. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo jinsi gani yes, how to deal with the ignorance in the hearts of a child.
Amen. Namna ya kushughulika na ujinga kwenye moyo wa mtoto.
Namna gani ya kushughulika na ujinga uliopo ndani ya moyo wa mtoto ni kwa kuweka maarifa, kuachilia maarifa ndani yake.
It is by imparting knowledge, to release knowledge in them.
Kwa kadiri mtu ambavyo anapata maarifa ya kiungu, ujinga unaondoka.
The more they get godly knowledge, ignorance goes away.
Kumbuka tumesoma Mithali 22 mstari wa 15 kwamba ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itau.
Ignorance is bound.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So are you a child or are you a grown up?
Wewe ni mtoto ama umekuwa?
Do you have knowledge of God or you have the ignorance?
Una maarifa ya Mungu
Labo shadia.
ama una ujinga?
Now tumalizia, angalia Warumi sura ya kwanza. Something interesting here.
Let's finish up from Romans chapter 1.
Something interesting here. Warumi, Romans chapter 1. Warumi sura ya kwanza
Romans chapter 1
mstari wa 18 mpaka wa 21.
verse 18 to 21.
Maandiko yanasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mstari wa 20. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani Uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, maanake wasiwe na sababu, wasiwepo na ruhusa, wasiwe na ruhusa ya kusema oh, watu kujua, oh nini. Na look mstari wa 21, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Look. Amplified inasemaje?
Verse 21.
21, yes.
For even though they knew God as the creator, they did not honor him as God
Even though they knew God as the creator, they did not honor him as God or give thanks for his wondrous creation.
or give thanks for his wondrous creation. On the contrary, they became worthless in their thinking,
On the contrary, they became worthless in their thinking, godless,
godless, with pointless reasonings and silly speculations, and their foolish heart was darkened.
Their foolish heart was darkened. Kwa hiyo je, unakubali I will pray for you.
Nitaombea.
Remember Wakolosai, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya Mungu. Mkishajazwa mtakuwa na hekima ya kiungu, mtafahamu mapenzi ya Mungu, mtajua Mungu anataka. Obviously you shall know what God wants, what the will of God. You shall know the spiritual understanding, the things of God, spiritual things, you shall know.
Kufahamu mambo ya kiroho, mambo ya Mungu, mambo ya kiroho mtafahamu.
You shall be able to discern the good and bad.
Mtaweza kutambua mema na mabaya.
Kumbuka, chakula kigumu ni cha watu wazima.
Remember, the hard bread is for the adults whose minds
Waebrania 5:14, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
by being used they're able to discern the good and the bad.
So you shall be able to discern the good and evil.
Utaweza kujua mema na mabaya.
I pray that this knowledge
Ninaomba maarifa haya
may change your life.
yaweze kubadilisha maisha yako.
May make you to move from one place to another place,
Likufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
from one glory to another glory. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen.
Amen.
Thank you, Holy.